Kwamba viongozi wa dini mbalimbali katika kaunti ya Kakamega wameutaka usimamizi wa kampuni ya kusaga miwa ya Mumias kujiuzulu ikiwa hawawezi kufufua kiwanda hicho ambacho kilikuwa tegemeo kwa jamii. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Butere, viongozi hao walieleza kusikitishwa kwao na kudorora kwa kiwanda hicho, wakisema kuwa uongozi duni umesababisha mateso kwa jamii za wakazi wa eneo hilo. Miaka mitano tangu meneja msimamizi achukue usukani, viongozi hao wanasema hakuna maendeleo makubwa yaliyoafikiwa, huku ongezeko la ushuru na fedha zilizowekwa likizidisha hali mbaya zaidi ya eneo hilo. Viongozi hao wanaitaka benki ya KCB ambayo ilimteua meneja msimamizi kutoa ripoti kamili ya kifedha inayoonyesha hali ya kifedha ya kampuni hiyo.
Sarbit, wewe tunakuambia sasa kama viongozi wa dini, wewe kama hauwezi kazi, ondoka ili mtu mwingine apatikane afanye hiyo kazi, kwa sababu you don't have the capacity ya kurun the factory ya Mumias Sugar. Angalia vile watu wa Mumias wanaumia, watu wanalia. There is nothing ambayo wakulima wanafaidika na common mwananchi anafaidika. Jambo la pili, mimi nasema kama Mumias Sugar haiwezi kuendelea, kama Mumias Sugar imeshindikana kabisa, hiyo shamba ya Mumias Sugar ambayo ni nuclear, shamba ya nuclear irudishiwe wenyewe, kwa sababu miaka imeendelea sana. Angalia wewe umetumia hiyo factory miaka 5 na hakuna kitu sisi tunapata, wewe unajifaidisha mwenyewe. Wanasiasa wanaongea maneno ya kufaidisha tumbo zao, na wewe president ukikuja uliza maoni ya raia.
Wengi wetu tulikuwa tumeandikwa na kampuni ya Mumias Sugar, lakini kwa sasa kuna ubaguzi wa hali ya juu katika kampuni hiyo. Kwa hivyo wewe umekuja, lakini unatimiza matakwa yako.
Mumias Sugar, before going under, was crushing 8,000 tons of cane, and current management is crushing only 800 tons. That's about 10%. That the employees' accident issues, they are not addressed by the employer. For instance, a young man was buried in Nambale from the transporting unit where they have
Tuangazie.